Kwamba katika mlima wa Elgon kuna mapango ambayo yanawafaa ndovu wakati wanapojifungua. Mapango hayo yana madini maalum ambayo ndovu hupendelea kuramba wakati wanapojifungua.
Hali hiyo imefanya ndovu kufika huko kila msimu wa kujifungua ukianza. Charity Mwangi na taarifa hiyo.
Safari ya kwenda katika mapango ya Mlima Elgon inaashiria ari ya mama ya kumtunza mwana. Safari ilikuwa ndefu na njia ilikuwa na changamoto si haba. Katika eneo moja, walinzi walitueleza kulikuwa na ishara ya ndovu kusumbuka wakati wa uchungu wa uzazi.
They specifically go to those caves, and that's why they deliver and nurture their babies, just like a maternity in a hospital here.
Mwana wa ndovu pia hulindwa na jamii. Tulikutana na msafara wa ndovu ukienda mapangoni. Mmoja wao alikuwa na mwendo wa kobe, ishara ya uchungu wa uzazi. Tulifahamishwa huenda alikuwa miongoni mwa wale ambao wanawania kujifungua. Punde si punde mvua kunyesha, kana kwamba kutangaza ujio wa kizazi kipya. Tulifika mapangoni na walinzi wetu sasa wako katika hali ya tahadhari. Walitueleza kuwa tunafaa kuwa makini na kutembea kwa uangalifu tusije tukabugudhi ndovu. Mapango yalikuwa na upana mzuri wa kuwapa nafasi ya shughuli iliyowaleta hapa. Uvutio wa mapango haya pia ni madini yanayotosheleza mahitaji yao ya kiafya wakati wa kujifungua.
Ikicha hapo sasa inakula hapo sasa, hao ni kama desturi ya ndovu, kama haijakula hiyo salt lick haiwezi ruhusu hiyo mama ya ndovu kusalia mahali pengine, lazima isalie mahali iko salt lick.
Mapango haya na msitu unayoyazingira yamo hatarini, kwani kuwepo kwa watu wanaoishi msituni kunaendeleza uharibifu wa mazingira.
There is a urgent and dire need to ensure that people living in the gazetted areas are humanely but urgently moved elsewhere.
Mapango haya yana umuhimu mkubwa katika kuendeleza kizazi cha ndovu, lakini yanakabiliwa na hatari ya kuangamizwa na uwindaji haramu.